Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Nandy ametoa ngoma na Koffi, tutarajie labda Gigy baada ya adhabu kuisha unarudi na kesi gani sasa?
Sikatoe. Si dola kesho. Yaani ngapata mimba ngangaza premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako. Yeah, yani alotoa nyimbo atoe na filamu na series na movie. We gonna watch it. My life is good, bro. Just know that.
Mbona Nandy ametoa ngoma na Koffi, tutarajie labda Gigy baada ya adhabu kuisha unarudi na kesi gani sasa?
Sikatoe. Si dola kesho. Yaani ngapata mimba ngangaza premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako. Yeah, yani alotoa nyimbo atoe na filamu na series na movie. We gonna watch it. My life is good, bro. Just know that.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Na yani umemuonaje? Ni mtu aina gani? Unajua sisi tunamuona tu kwenye TV Papa Fololo, Koffi Olomide na nini, lakini umekaa naye kama hivyo, amekuja akiwa ni mgeni wako. Ni mtu aina gani?
Ni yuko very humble kwa sababu yani mimi nilikuwa naona kama zile siku ambazo yupo, yani kama roho yangu ilikuwa juu juu hivi, naona Mungu wangu siku haziishi tu kwamba njoo nyumbani nitapika chakula iwe kitofauti. Sikutegemea kama angekubali kuja nyumbani kwangu.
Kwa msanii mkubwa kama yeye na kula pamoja na kuset studio na kukubali kuingiza tena vocal kwa mara ya pili tena.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Na ulivyomwambia kwamba turudie wimbo
Alikataa. Mara kwanza alikataa, akasema no, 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 no. Ile ile ni nzuri, si nini? Nikamwambia ile wewe umeimba kule, nimeimba kule. Let's try, tuwe na vision mbili. Hii vision hii na vision hii, alafu tutaangalia producer basi. Then tukafanya, tukashangaa tu tunabonda dakika neno hili nimeweka hili, tunaongeza hichi, tunarudia, yakawa mazuri, yes.
Mambo yakawa. Sawa, nataka kufahamu kwanza kabisa message ya huu wimbo ambao tunausubiri kwa ajili ya kusikiliza saa 6, hasa message ya wimbo ni nini? Lingine ambao nataka kufahamu, alivyokuuliza Gea ulipokutana naye vipi na nini mpaka akaja, inanipa tafsiri ya kuona uko vizuri sana. Kwa nini wewe haukuenda? Kwa sababu nahisi kama ungepunguza vitu vingi kulikoni yeye kuja. Na mara nyingi pia wasanii mnapomaliza mnatuambia kwamba wimbo huu umegharimu kiasi fulani, wimbo huu umegharimu. Nataka kufahamu vile vile kuanzia kuja, kula, jumlisha hadi chakula, jumlisha kila kitu, usafiri mpaka huu,
Usafiri, malazi,
Sio kitu kidogo. Sipendelei sana kusema amount, lakini niko so proud na hili swala. Yaani niko very around kila kitu, video na kila kitu pamoja na yeye ni kama around inaweza ikafika milioni 70.
kuanzia safari ya kuja mpaka
Kwenda na
Yes, kula
wimbo unatoka.
kurudi, malipo,
mpaka wimbo unatoka, kila kitu.
Hiyo umejumlisha na video?
hoteli na
Kila kitu.
Na video na kila kitu na kila kitu.
Yeah.
Around milioni 70.
Milioni 70.
mavazi, kila kitu.
Kila kitu.
na mavazi
Kwa hiyo unataka kuniambia unapozungumzia video, mavazi na kila kitu, yote ni gharama yako wewe?
Yeah, ni gharama yangu, yeah.
Ya, okay.
mgeni wake.
Kila kitu ni wewe.
Mavazi nilikuwa natamani kujua nani aliwezesha kwanza kwenye mavazi na jinsi yule baba anavyotupiamo.
Hilo pia lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Lakini hopefully yeye na Noeli stylist ni marafiki kwa sababu washafanya kazi. Kwa hiyo nilipomwambia anayekuvalisha ni Noeli akasema okay, okay, okay. Namjua. So nikawaacha waongee wao. Kwa hiyo Noeli yeye akanitumia amependa hii, ametaka hii, ametaka hii. Hadi alipokuwa nguo zake zilikuwa zimeshaandaliwa kabla hata hajaja. Alipofika akafanya fitting, akapenda tena na nguo nyingine. Kwa hiyo
Asona Yonagoba amemzungumzia Noeli, ni moja kati ya mtu ambaye natamani sana siku moja kuzungumza naye kwa sababu nimeona akivalisha watu wengi, masta wengi sana, na anaweza akakuwa
Nilikuwa nazungumza na Mwijaku, namsikia kwa mbali hapa kwenye milioni 70.
kwamba
Kwa hiyo kanamuona vipi huyo na goba au?
anatamko kwenye milioni 70, wao wanataka kusema nini?
Nandy, mimi nina swali, nilikuwa nasikia ulikuwa unamjibu Gea wa alipokuja mara ya kwanza Koffi hapa, wewe ndo ukausikia na upenda wimbo wako anaoimba.
Yeah.
Kwa hiyo tukisema kwa Tanzania Nandy ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo na Koffi, tutakuwa sahihi au sio sahihi?
Yeah. Siwezi kusema uko sahihi au uko sahihi kwa sababu sijui.
Wewe ulichelewa kuutoa, lakini ndio ulikuwa, kwa sababu Koffi mara ya kwanza anaimba nyimbo yako nafikiri kwenye kipindi cha jioni, the traffic
Yes. Yeah.
Kivuruge.
jam, akawa anaimba Kivuruge. Pale pale ukapata nafasi ya kuwasiliana naye, ukataka kufanya naye collab, akakwambia we can do even tomorrow, lakini mkafeli tomorrow, mkafanya the day after tomorrow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo inanipa picha tu. Unafika muda mwingine msanii uwe wazi. Nikisema wewe ndio msanii wa kwanza Tanzania kufanya collab na Koffi Papa Fololo, ndio au sio? Short and clear.
Ndio. Ndio, yeah.
Safi kabisa. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwa Nandy kwa sababu ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Koffi.
Sawa. Kuna
Mbona Nandy ametoa ngoma na Koffi, tutarajie labda Gigy baada ya adhabu kuisha unarudi na kesi gani hasa?
Asikatoe. Asirudi leo la kesho. Yaani ngapata mimba ngangaza premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako.
Au vipi?
Yeah, yani alotoa nyimbo atoe na filamu na series na movie. We're gonna watch it. My life is good, bro. Just know that. Mr. Jago naolewa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.